Sumbua, ndo huyu baba yenu. Mimi hichi ndo nilichokosa, sijakosa vitu. Upendo. Na upendo ni sifati, sifa tu. Wanawachuoni wanasema hivi, wanawake wametofautiana sifa wanazozitaka kwa wanaume, wametofautiana sifa wanazozitaka kwa wanaume, lakini sifa hizi 5 mpaka 10, japo nitataja 5 tu au 6, wanasema wamekubaliana, wanawake wote wanazipenda hizi sifa. Na mke wako ukimuonesha huu upendo, atakupenda na atakupa kila kitu. Ile sakan, kuna vitu atavitoa na wewe utastareheka na wewe utajihisi mwenye bahati. Mtume kisha asema ad-dunya kulluha mataun, dunia ni sehemu ya kustareheka jamanini. Hapa pamoja tunasema dunia tunapita, lakini Mustafa anasema hili ni jiji la kustareheka. Kuna starehe nyingi hapa. Ukienda kuswimu hupati starehe. Ukienda kula baga, pizza, chipsi, biriani, si unapata starehe? Unapata starehe. Hapa mmekaa hapa kwenye hutuba ya Ijumaa feni hivi, pia mnapata starehe. Si kwamba maisha ya dunia ni dhiki. Adunia mataun, dunia ni starehe. Ndio maana kila siku Mungu atuzidishie umri, unaomba ili ustareheke. Pana stareheka, ni sehemu ya kustareheka. Pana starehe nyingi. Wa khairu mataiha, kilele cha starehe, starehe yake bora, mar'atan saliha, ni mwanamke mwema, mwanamke mzuri, mwanamke anayekufaa. Hii ni sehemu kubwa sana. Hii dunia mabwana, Allah kaiumba kwa ajili ya wanaume, kaiumba kwa ajili ya wanaume, lakini akawaona wanaume kuna sehemu watakosa utulivu, kazi zao ngumu, mbio mbio, mashaka tele, lazima wapate kitulizo cha kumtuliza. Almar'a hiya masdaru sakina, mwanamke ni transformer la utulivu. Umerudi umechoka, akikukandakanda kichwa kidogo unajikuta unapoa kabisa. Ndio maana wale wanawake watulivu ndani ya Qur'ani wana majina yao. Kila mwanamke ambaye amemfaa mume alikuwa akiitwa zauja. Ya ayuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida then wa khalaqa minha zawjaha. Mwanamke akiitwa zauj ni mwanamke mzuri. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum nini azwaja, ili mpate utulivu, mpate zaujatan mar'iya. Lakini mwanamke akiwa mashaka haitwi zauja, anaitwa imra. Daraba Allahu mathalan lilladhina amanu, daraba Allahu mathalan lilladhina kafaru. Angalia mraata Nuhin wa mraata Lut. Angalia mke wa Sayyidina Nuhu kaitwa imra, mke wa Sayyidina Lut kaitwa imra, hakuitwa zauja, alikuwa na pressure. Nabii Zakaria anaomba dua, kaifa yakunu li ghulamun, mtoto nampataje? Wa mraati aqira, na mke wangu ni aqira. Hakusema wa zaujati. Usimuite Saida Khadija mra, muite zauja. Wa mraati aqira. Kwa nini mkewe Zakaria kaitwa imra? Baadhi ya wanazuoni wanasema pia pamoja ni mama yetu, lakini alikuwa na maneno makali kwa baba yetu mzee Zakaria alayhi salam, akakosa kilima cha nini jamanini, cha zauja. Wewe nyumbani una zauja au una imra? Sasa ili mke wako awe imra, awe zaujatan saliha, awe mke mwema, mke mzuri, haya mambo matano hayo ninayokutajia, tufunge hutuba yetu ya Ijumaa, ondoka nayo. Ndio maana nimeyafanyia mwishoni. Ondoka nayo, kajipambe, kabadilike, utafungua safhatan jadidatan maaha, utafungua ukurasa mpya na mkeo, mapenzi yatakuwa mazuri, na utaingia katika hadithi ya Mtume, khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Mzuri wenu sio mtoa hutuba na mawaidha marefu, sio anayesalisha sana peke yake. Mzuri wenu, Mtume anasema, ni yule atakayekuwa mzuri kwa mke wake nyumbani. Na mimi Muhammadin ni mbora kwa mke wangu, na nyinyi itakiwa mseme hata mimi ni mbora sana kwa mke wangu nyumbani. Jambo la mwanzo wanawake wanaolipenda katika mapenzi, wanawake wote wanampenda mwanaume atifun latifun. Wanawake wote wanampenda mwanaume romantic, Mwanaume mpole, mwanaume mwenye ubembelezo, mtu alokuwa romantic tabia zake, anafanya kumbatizi sana kwa siku kwa mke wake, anamkandakanda mke wake, anambebea zawadi. Hawampendi mwanaume mgumu mgumu, wanampenda mwanaume mumbasitul wajhi, mubtasimun, mkunjufu wa uso muda wote, hata kama amenuna lakini anatoa tabasamu. Wauza urembo, wauza mboga mboga mtaani, utakuta mke wako ndo masaiba zake, kwa sababu akija mamake wanamtania kidogo, vipi wewe ukirudi tayari utacheka msikitini, ukiingia ndani tayari ushanuna, ushabadilika. Kununa kwenda mbele. Mwanaume muumini wa sawasawa hana tabia ya kununa. Suratu Mujadala, Aus bin Samit kanuna, Mwenyezi Mungu kashusha sura zima, kad samia Allahu qaula allati, alikosa uromantic. Wanawake wanampenda mwanaume romantic. Sifa ya pili, wanawake wote wanampenda mwanaume karimun, wanampenda mwanaume mkarimu, mwanaume mtoaji, anayempamba mke wake. Dhulma hii leo ukiwaona wanawake wamependeza, hawajapendezeshwa, wamejipendezesha wenyewe. Ana simu yake kauza ndizi. Si dhulma hii jamani? Katika haki za Muislamu, haki za mume kwa mkewe, Mtume anasema mlishe unapokula wewe, mvishe unapovaa wewe. Wewe huoni haya mwaka mzima shekhe, hata kijikanga hui kijikanga, na wewe ni mtu wa sunna, unaishije na binti wa watu namna hii? Kuna mabinti walikuwa kabla ya kuolewa very happy, wakitabasamu, wakicheka. Hivi sasa wamezeeka, wamechakaa kabisa, mpaka wazazi wao, wewe una nini, unaumwa? Wamekuwa watu wa kulia muda wote. Wewe ndo wa kumpa mkeo, usirudi mikono mitupu. Mwanamke anapenda akipewa kitu na chenchi ibaki. Kuna wanawake, mume wangu hana tu, lakini mume wangu ananipa mpaka ba fulani utakosa nauli, akaa nayo bwana baba fulani, na kweli anamwachia mke wake. Sio bakhili, na bakhili si sifa ya Kiislamu. Ndoa, wanawake anapenda mwanaume mkarimu, sio wanaume tu, sio wanawake tu, hata hapa msikitini tukimjua mtu fulani ni mkarimu, ukicheka naye kashakupa chochote, automatically mtampenda. Kama mtu ni mtoaji, si shekhe si nini, anasali kule, akionekana mzee njoo bwana huku, usikae mbali, so ni mkarimu. Mtu mkarimu anakuwa karibu na watu. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam sifa yake kubwa alikuwa ni mkarimu. Kuwa mkarimu kwa mkeo, yule ndio mke wako. Sifa ya tatu, muda hauturuhusu. Wanampenda mwanaume nadhifun, wanampenda mwanaume msafi, mwanaume anayejiweka, anayejitunza, anaweka ndevu zake vizuri, kofia yake havaisha ghalabaghala, alatur, perfume ndo kazi yake. Angalia ukipita hapo mlangoni kuna perfume zinauzwa, yani yule muuzaji anatusisitiza buni alislamu ala nadhafa, si kwa ajili ya wake zenu. Uislamu umejengewa usafi. Huku ukifungua vitabu hivyo Bulughul Marami, laula an ashuqa ala ummatin la amartuhum bisiwaki ma kulli alwudhu, hadithi nyingine ma kulli sala. Mtume alikaribia usafi wa mdomo, mswaki uwe faradhi. Kwa hiyo mke wako anapenda akikuhag, akikumbatia huku kwenye ukola wa shati, anasikia perfume zinatoka. Wanapenda wanawake. Mwanamke ataka akipita aulizwe, e bwana, huyo ni nani? Ambia si ndio baba fulani, ndio mume wangu. Anapenda. Hampendi mwanaume ambaye si msafi. Mtume alikuwa zaidi ya hivyo. Imamu Abu Hanifa, unajua alikuwa anaitwa nani Imamu Abu Hanifa? Alikuwa akiitwa Labasan. Yani Labasan ni mtu mpiga pamba kweli kweli. Tena wanasema Imamu Abu Hanifa mji mzima alikuwa na perfume yake, hata rais wa nchi hana. Hao ndio maimamu waliopita. Angalia Sayyidina Abu Bakar ni Siddiq, alikuwa Sayyidina Abu Bakar tawil alkama, alikuwa mrefu na ndevu zake alikuwa akitia hina, alikuwa ni mzuri ajabu Abu Bakar ni Siddiq, na alikuwa na mke zaidi ya mmoja. Haya, wewe usimpende mtume una nini? Mtume mpaka jasho yake inanukia, jasho inanukia ya mtume. Kwa hiyo Waislamu wa kileo, ukivaa kanzu hata ya bei rahisi, ipige pasi ikae sawa sawa, hakuna nafasi ya kuvaa shaghala baghala. Tanadhafu, jisafisheni mnavyoweza. Wanawake wanawachuoni wamekaa wamegundua miongoni mwa mambo yanayowavuta wanawake, mwanaume msafi.
Jambo la tatu, jambo la nne, nitaishia la tano. Jambo la nne, wanawake pia wanampenda mwanaume sabiran, wanampenda mwanaume mvumilivu, asabru wa tahammul. Hawampendi mwanaume asiokuwa na subra. So mwanamke ana matatizo, anaweza akakasirika ghafla tu akwambia niache, nipe talaka sasa hivi. Hamaanishi umwache, wallahi hamaanishi, ila kwa sababu si mafasaha anakuambia kuna kitu umekosea, position uliokaa sio, badilisha. Sasa sio wewe kidogo niache, ngapi nakupa na kuandikia, unaniomba kila siku. Hawampendi, anataka mnyamalize kwa sababu hawawezi kubainisha. Wewe ndio ukae chini umshushe, basi mama watoto, usiombe talaka, jambo kubwa, usilie. Kulia ni ishara ya machozi, ni ishara mbaya. Utakuta akibadilika, ukimfanyia mazuri, yule yule kashasahau. Mume wangu samahani, sijui kwa nini nadai talaka, mimi sitaki hata uniache, nakupenda, nichukulie. Hivyo ndio ilivyo. Wanampenda mwanaume mwenye subira. Lakini sifa nyingine ambayo wanawapenda kwayo wanaume ni mwanaume ambaye wanasema ile shakhsia yake, mwanaume mwenye maamuzi yake mwenyewe, sio ndoa imebebwa na shangazi, ndoa imebebwa na mjomba. Hawapendi mtu wa sampuli hiyo. La mwisho kabisa, la sita, na sitolichambua, wanasema sifa ya sita, mambo matatu baba yasikushinde: mdomo usikushinde, mfuko usikushinde, na kitandani pale pasikushinde. Mdomo mwanaume usikushinde, ongea mwenyewe na mkeo, sio kitu kidogo tu twende kwa imamu, twende kwa wewe. Vipi umeoa mwenyewe, umeweza kumtongoza, unashindwa kumpanga mke wako mkayamaliza? Cha pili, mfuko usikushinde. Hii sina sina isiendelee sana, fanya kazi. Mtume kafanya kazi, masahaba wamefanya kazi, mweke Mungu mbele, tetea familia yako, nayo ni jihadi kubwa hiyo. Mfuko usikushinde. Na research ya Kiislamu huonesha watu wanafanikiwa baada ya nini? Kuoa. Mungu atakukunjulia mikono. Lakini jambo la tatu, kitandani pasikushinde. Ili kitandani pasikushinde, baada ya sala nitakutajia mambo saba, utanishukuru sana kwa sababu hili nalo ni janga. Tunamwomba Mungu azinusuru ndoa zetu. Waqala azza min qailin alim, fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi al-masabih al-ghurar. Ibadallah, ittaqullaha min sama'il lagwi wa fudhulil khabar, وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدا فيه ونفسه، وثنى بملائكته المسبحة وقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على نبي الرحمة وشافع الأمة عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك وضمه، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذي الأصل الأريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الزاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن استحيت منهم الملائكة الرحمة مهي الليالي بتلاوة الكتاب أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى سر الله غالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى ولديه السيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى أمهما الزهراء البتول، وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي عمارة الهمزة وأبي الفضل العباس، وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة طلحة الفياز والحواري الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزكي شاكر وأبي عبيدة الزاهد الزاهر رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين ونكس أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطيكم، ولا ذكر الله أعز وجل وأكبر. وأقم الصلاة.